Wakaaji wa Marungu, maana naona tuko watu wa Marungu wote hapa. Hamjambo, hamjambo tena. Mkutano wa leo niliweza kusema utangazwe jana na ulitangazwa Marungu zima, na ajenda ya mkutano wa leo ni moja peke yake, ni mambo ya mashamba. Na mimi kama mwakilishi wa Marungu, mimi si nominated, mimi nimechaguliwa kwa kura na kwa wingi wa kura. Kwa hivyo niko na haki ya kufanya mikutano popote pale Marungu wote. Sababu ya kufanya mkutano wa leo ni kwa sababu ya shida za mashamba ambapo ziko eneo la Marungu. Wodi ya Marungu imekuwa na shida kuhusiana na mambo ya mashamba, na hakika yeyote yule ako na sehemu yake na kila mtu anajua kwake, na kuna vile aliingia, aidha ulinunua, aidha ulipewa na wazee, una haki ya kumiliki shamba hilo. Kwa hivyo hakuna mtu kulingana na kikatiba kwamba hastahili kuwa na sehemu ya ardhi. Kupitia Maungu Buguta Settlement Scheme ambapo title deeds ziliweza kutolewa, na ikiwa ni ajenda moja ya hiyo scheme kwamba kuna title deeds zilitolewa Maungu Buguta Settlement Scheme, zikatolewa kwa mlango wa nyuma kiholelaholela, kiugaidi, zikakuja kwa mashamba ya watu. Hiyo ni ajenda ya leo kwamba kuna title deeds kutoka pipeline kuja pande ya Msharinyi, kuna title deeds watu wako nazo na hizo mashamba ziko na wenyewe. Na wakati sisi kama viongozi tunaongea kuhusu hiyo mambo, maana huwezi ukaenda ukafanya kikora ukakuja na title kwa shamba la mtu mwingine ufikirie hapo kuna amani. Naomba wale washikandao wote wanashughulika, tafadhali wale wenye hizo title wajisalimishe kwamba hiyo title zote ni fake na mashamba iko na wenyewe. Na hii ni jambo nimeona imewekwa siasa ndani kwamba hustahili kuongea, ukiongea unatishiwa, wengine wanashikwa. Mimi nasema najiamini, na ndiposa nimesema mimi si nominated, mimi ni mwakilishi wa wodi wa Marungu mwenye kuchaguliwa kikatiba. Nataka watu waelewe, kupitia uchaguzi wa kupiga kura ndiposa nikachaguliwa. Mimi ni kiongozi wa kikatiba na huwezi kunizuia hata kama ni ofisi gani. Kwa hivyo zile ofisi zinajaribu kutishia wananchi, waambieni siku zao zimekaribia. Kila kitu kwenye mwisho na mwanzo. Hatuwezi kubali watu waende huko juu, waende waungane, wapewe title deeds, wakuje wadhulumu wananchi wetu. Mimi ni kiongozi wa watu wote. Wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Msagara, uko wandia Marungu, uko chini yangu na niko na haki ya kukutetea wewe. Sijui kama tunaelewana. Na hiyo kitu watu hawajajua. Na ndiposa ninasema kila wakati, wakati wa siasa ulipita, tuungane pamoja tuweze kufanya maendeleo. Na nawaomba wapendwa wangwana, ni nani hataki maendeleo? Wananchi hawakuli siasa. Tutafanya siasa 2007, 2013, 2017, 2022 haitatusaidia. Wananchi wanataka maendeleo. Panapo siasa maendeleo haipatikani. Kwa hivyo nawaomba wale tuliweza kushindana na wao kwa ndebe na nikawashinda, wakubali kushindwa, tuungane pamoja, tufanye kazi. Watu wa Marungu wanataka maendeleo.
Wale waathirika wote wanajua wana mashamba kutoka pipeline mpaka msharinyi. Nataka register, nataka kuwafahamu, nataka kuwajua, ili mnapoongea kuhusu fake titles nijue ni akina nani waathirika. Mkutano wa leo nataka kusema nimeketi na mbunge, mbunge anajua leo niko na mkutano wa kwa ajili ya mashamba. Nimeketi na seneta, seneta anajua niko na mkutano hapa. Na by 26 wote wanahitaji list, orodha ya wakaaji wote walioathirika na hizo fake titles. Wote wanajua. Kwa hivyo mkutano wa leo si mkutano kidogo. Najua ni mkutano umeangaziwa kutoka wenye juu, ngazi za juu, maana wanaogopa mheshimiwa anaenda kuongea nini kuhusu mambo ya mashamba. Kila mtu mahali wapo, na tukimaliza mkutano huu kuna watu watatuma report, mheshimiwa ameongea nini. Waende niwaambie kwamba mimi si nominated, mimi nimechaguliwa na wananchi kutetea wananchi wangu. Kwa hivyo mtajua vile mtajipanga kutoka msharinyi. Mimi siwajui, sijui shamba hili ni la nani, sijui ni ya nani. Kwa hivyo unaponiambia kwamba nisitambue wazee, unataka nifanye kazi na nani? Wacha tuambiane ukweli, mgaa muue, lakini haki yake mpe. Unataka nisitambue wazee, mimi kiongozi wa Marungu nitafanya kazi na nani? Na kwa heshima hizo nasema natambua wazee 100 kwa 100 na nafurahia kwa ile kazi wanafanya. Ndio atakuja leo atahamishwa, DC atakuja leo atahamishwa, Commissioner atakuja leo atahamishwa. Ukiniambia nisifanye na wazee, nitafanya na nani? Maana wote watakuja wakienda wakija, wakienda wakija, nitafanya na kina nani? Hata Biblia inatambua wazee 24. Sasa kama uongozi wao hautambui wazee, sielewi uongozi wa aina gani. Maana kila mtu hapa kuna vile alipata ardhi, aidha kununua ama kupewa na wazee. Sasa ukiniambia nisitambue hao wazee waliokufa, inamaanisha namna gani? Mimi hao wote mashamba, hizi nyumba zote zimejengwa huku, sijui hata moja alikuja namna gani. Sasa ukiniambia nisitambue wazee, wale walikuja na wakaona mpangilio mzuri, ili tukawa msharinyi kulikuwa kuna watu. Leo hii wale wazee wamehakikisha kila mtu ameishi kwa amani, ili tukawa hivi. Leo tunawatukana, leo tunawadharau. Shindwe katika jina la Yesu. Na nawakumbusha, mimi si nominated, mimi nimechaguliwa kwa wingi wa kura kuweza kutetea watu wangu wote wanaishi Marungu, na waliona ninafaa na ninaweza, ndiposa wakanichagua. Kwa hivyo wewe kama you are direct me and direct me at your own peril. Kwa ukiona sifai kwako, basi kwa wengine ninafaa. Wangwana anasema hivi, ajenda ya leo kupitia shida za mashamba, nimeona kwamba hata tukijenga madarasa namna gani, tuweke maji namna gani, na kama bado tunapigana kwa ajili ya mashamba, hatutakuwa na amani. Ninawaomba kwa bajeti ya mwaka huu kutoka msharinyi mpaka RMD, nataka kuambia kwamba shida za mashamba zifike mwisho. Tutatenga shilingi milioni 10 kuhakikisha kila mtu amepata title, cheti miliki. Na naomba mniunge mkono. Hii maendeleo ingine inaweza ngojea, darasa inaweza ngojea, kitu kingine inaweza ngojea, lakini cheti miliki ya kumiliki ardhi ni muhimu mno, na ni ajenda moja kati ya zile kubwa kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kila mtu apate cheti miliki cha ardhi. Kwa Hivyo siku ya leo kutoka Msharinyi mpaka RMD, shida za mashamba tunataka ziishe. Na zitaisha namna gani? Anzeni kujipanga, mnipe komiti tutakayofanya kazi kuhakikisha tumejua kila mtu hapa, na ili ikifika mwezi wa 6, Mungu akinijalia, na najua yupo, kwamba ajenda kubwa katika maendeleo ya Marungu ni kuhakikisha kila mtu amepata cheti miliki. Hiyo ndio ajenda ya mwaka huu. Tutaweka pesa kuhakikisha tumeungana pamoja na wananchi, mtatuchagulia komiti nyinyi wenyewe, na hapo pia mjihadhari. Kuna watu nasikia wanauza mashamba ya watu mara mbili mara tatu. Unakuta shamba leo umeuziwa ama leo umepewa shamba ilikuwa ni yako, wengine wanakuja tena wanauziwa hapo hapo. Shida ya mashamba ipo nyingi. Kwa hivyo ninajua tunapoanza hii kazi pamoja ya kuhakikisha kila mtu amepata cheti miliki, tutakuwa na shida nyingi sana, maana mashamba mengi yameuzwa mara tatu mara nne. Na nawaomba kwa ile komiti tutachagua karibuni, kama wewe umehusishwa na ufisadi wa mashamba, kwa hiyo komiti hatutakuweka. Tuelewane, maana mkiweka wale wale wameuza hiyo mashamba, tena wale ndio wanaenda tena kupima hiyo mashamba, hapo tutapata amani kweli? Hapo kutakuwa na haki? Shida nyingi tunapata bila uoga kwa sababu ya ofisi ya utawala, assistant chief. Ile mambo assistant chief amefanya huku bila uoga, amefanya mambo mengine na bado hatuna wasiwasi. Wacha tuanze hiyo mambo. Kesi nyingi za mashamba ziko kwa meza yangu kwa sababu ya ofisi ya utawala. Ile kazi wamefanya, na wao tunasikia ndio wanalinda usalama. Usalama wao umekuwa sasa ni kupora mashamba ya watu na kuyauza. Lazima tukubaliane. Mimi siwezi kuwa mzee wa mji, mimi siwezi kuwa DO, mimi siwezi kuwa chief, mimi ni MCA. Kila mtu asimame na uchaguzi aliyopata. Lakini unakuta mtu mmoja anataka kuwa yeye ndio chief, yeye ndio DO, yeye ndio DC, yeye ndio kila kitu. Na ukijaribu kuongea anajaribu kukutishia. Shida tunayopata hapa si nyingine ya mashamba, inaletwa na ofisi za utawala. Na tuogopi kusema. Hiyo ndio ukweli upo. Shida ikija kwa ofisi yangu, ofisi ya shamba langu mheshimiwa limeuzwa, limevamiwa. Hakuna, ukisikiliza nyuma utakuta ofisi ya utawala iko nyuma. Tunauliza ndugu yetu Matiang'i, hawa watu wako unasema ni watu wako wa mikono. Je, kazi yao ni ya kulinda usalama ama kazi yao ni ya kupora mashamba ya watu na kuuza mashamba ya watu? Na hapo ndio tunataka ndugu yetu Matiang'i, tunajua unachapa kazi, lakini watu wako mashinani njoo utembee. Na naomba siku moja Matiang'i atakuwa na mkutano hapo, tutayaongea hivyo hivyo. Maana mimi naamini ofisi za utawala ni za kulinda amani, lakini sasa zimekuwa ndizo hizo, hazilindi amani. Kama si vile tumesimama kwa upendo na umoja, watu wangekuwa labda wamepigana, lakini kwa ajili ya upendo na umoja tulio nao watu wa Marungu, na kila mtu anajua kwake. Sijui kama kuna mtu hajui kwake, kila mtu anajua kwake. Hii shida inatoka wapi? Maana kila mtu anajua kwake na kila mtu anajua vile aliingia kwa shamba lake. Hii shida inatoka wapi? Sielewi kuna shida gani. Na nawaomba wapendwa, dumisheni amani, wekeni umoja. Hii mali ya dunia hii ni ya kuisha. Msipigane kwa sababu ya dunia mali hii, hapana. Na kama mtu amekosewa, si basi atumie sheria tuone namna gani. Ofisi ni nyingi za kuweka na kulinda sheria. Ukiona ofisi hii haijakuridhisha, nenda hii.
Ukiona hii haijakuridhisha, nenda hii. Ukiona hii, hatutakosa suluhisho katika dakika ya mwisho. Na waomba, juzi tulikuwa na mkutano wa pipeline, ulikuwa mzuri sana pale Lokichogio, na kila wakati tumekuwa tukiomba pipeline, maana ni majirani yetu waweze kutusaidia kama vile tunaona wengine wanatusaidia. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba pipeline itaunga komiti, na hiyo komiti ndio itakuwa inakuja kwa wananchi kuona wanataka matakwa gani waweze kusaidiwa. Kwa hivyo komiti itakuwa ni ya watu 5 ama 6, ambapo chairman ama mwenyekiti wa hiyo komiti atakuwa ni chief wa area hiyo. Na nikasema kama ni watu 5 kwa hiyo komiti, basi inamaanisha hiyo komiti imejichagua. Maana mtu wa kwanza atawakilisha Lokichogio, mtu wa pili atawakilisha kutoka Msharinyi, mtu wa tatu atawakilisha kutoka Taita Village, na mtu wa nne atawakilisha kutoka Miasenyi. Komiti imeisha. Ama namna gani? Lakini sitaki kuona komiti ya watu 5 ikichaguliwa sehemu moja. Nataka kuona kila mtu amehusishwa na kila kijiji kimehusishwa mahali hiyo pipeline inapitia. Nimezunguka na nimejaribu kuongea na wengine. Pande ya chini kule unakuta kuna watu wamejenga manyumba, na ukiuliza unasikia walinunua, walipewa. Tafadhali kuanzia sasa, kama umejenga karibu na pipeline, karibu na msima, karibu na Kentraco, 30 meters uko ndani, nenda ubomoe hiyo nyumba mara moja, anza kuhama na mapema. Tuko pamoja? Kama ulinunua, anza kwenda kutafuta hiyo pesa yako, asikuja akamaliza. Pipeline ni 30 meters, water ni 30 meters. Anza kujua kabla hujajenga, hujanunua. Je, pipeline mwisho wake ni wapi? Barabara mwisho wake ni wapi? Kuna hatari ya kujenga karibu na ile pipeline. Ile ni bomba ya mafuta. Ukichimba karibu na ile bomba, uchimbe choo ghafla ama kwa bahati mbaya utomboe ile pipe, mafuta ilipuke, tutakufa watu wengi. Maana unajua mafuta ni gasi, na ukivuta ile mafuta unavuta gasi. Kwa hivyo unapotembea ukihema, unahema gesi, moto itakuwa inakufuata, na kuambia itafuata watu kilomita 10. Kwa hivyo tafadhali, sitaki tuanze operation. Kama unajua uko ndani ya 30 meters kwa pipeline, kwa maji, anza kuondoka na mapema. Usije ukasema oh, nataka kufidia, nataka compensation. Hakuna compensation. Hiyo ni sheria ya Act of Parliament na ilipita kutoka kitambo, nafikiria 1973. Kwa hivyo unastahili kuwajibika wakati unajenga nyumba yako, ujue usikaribie barabara, usikaribie maji, usikaribie stima na usikaribie pipeline. Mambo ya komiti ya mashamba nikimalizia hapo, itakuwa ni komiti ya watu 15 ambapo tutakuja kuchagua, na nataka kila kijiji kiakilishwe, maana najua hii mashamba si ya watu ati wale wanakaa msharinyi, na ndiposa unaona matangazo ya jana imeanzia Marungu ikaenda Kale ikaenda Majengo, maana najua wahusika wakuu wa hii mashamba wengi wa huko huko ndani. Kwa hivyo nikasema nikijaribu kutangaza Msharinyi peke yake, yaendekawa wenye mashamba wakakosa mkutano wa leo. Kwa hivyo komiti ya watu 15 ile nitaweza kufanya nayo kazi kuhakikisha tumejua watu wote wako hapa, na ili tunapoanza mambo ya title deeds lazima tuwe na hiyo register. Hapo ndio tutajua mwelekeo utakuwa ni gani. Marungu tuko na polytechnic, nashukuru Mungu imeanza kazi na inafanya kazi nzuri. Naomba, sitaki kuona watu nyumbani, kama ni mama kijana, jiunge na polytechnic. Siku hizi hakuna kazi ya kuandikwa kwa ofisi. Tafadhali pata ujuzi, utakusaidia baadaye. Mambo ya nini serikali imeamua kuandikisha watu wote. Tafadhali, tafadhali, na kusihi na kuomba, jiandikishe kwa huduma namba. Huwezi pigana na serikali, Na serikali ni wewe. Yaani wewe unapigana na wewe, haiwezekani. Ile huduma namba ni nzuri, itatusaidia. Kwa mfano tukitaka kujua Msharinyi mambo ya walemavu ni wangapi, tunajua tu kupitia huduma namba. Tukitaka kujua tutaleta chakula mangunia ngapi, tunarudi kwa huduma namba. Tukitaka kujua Kenya ina wagonjwa wangapi wa kansa, tunarudi kwa huduma namba. Yaani itasaidia serikali kwa mipangilio ya watu wake. Wale wanasema hiyo namba sijui ni ya saitani, sijui ni ya nini. Hapana. Na umesikia serikali imesema namna gani? Ukikosa kuwa na hiyo namba, hata laini ya simu inakatwa. Inamaanisha utakuwa unaenda kwa chief, unaomba huduma, unaambiwa leta huduma namba, hauna. Kwa hivyo tafadhalini, sitaki msumbuke baadaye. Kama saa hii huduma namba iko hapa, tumia hiyo wakati mzuri ili uweze kupata huduma namba. Tunaelewana? Kwa hivyo nyinyi watu wa Msharinyi, nyinyi ndio mnajua mashamba yenu, na nyinyi ndio mnajua ni akina nani wazuri wataweza kuwahudumia. Mimi siko, niko busy, lakini nipeni watu, tutaweza kuhakikisha wamefanya picking upya, na picking ifanywe vyema, isifanywe kama ile ilifanywa Maungu. Unaona mtu amejenga anaandikwa jina, shamba hajajenga inaachwa. Naomba picking ifanywe kwa nyumba na kwa uwanja, ziandamane zote. Nataka zote ziandamane, maana naweza kuwa niliweza kupata pesa nikanunua plot na nikakosa pesa ya kujenga. Kwa hivyo si kwamba ploti haijajengwa haina mwenyewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo ni haki na ni vizuri tuhakikisha kwamba wale tutachagua tuweze kuhakikisha picking imefanywa kwa nyumba na kwa plot, ili tusiweze kuacha hata mtu mmoja nyuma. Tuko pamoja? Kwa hivyo na nahimiza, ukinichagulia mtu ulete jina lake, nione huyu hafai na liondoa, ndio utajua nguvu yangu kwa hiyo komiti, si ndio? Maana hapo ndio sarakasi zinakuwaga, na hapo ndio na sisi tunaweka kitu inaitwa executive appointment. Hapo ndio sasa naanza kupoint watu, naanza kupoint watu. Mimi naomba wale watu tuliweza kushindana na wao, tafadhali jamani, wacheni sarakasi, njooni pamoja tushirikiane. Mambo ya mitandao, matusi na nini haisaidii. Hata ukinitukana namna gani, nashukuru Mungu nguo nilizovaa ni za nylon. Hata ukinipaka matope naenda kwa shawa, najimwagilia maji na kuwa mzuri. Kwa hivyo usiendelee kutukanana. Unanitukania hapa, inatokea hapa. Sina hiyo wakati, tafadhali. Mimi nakukaribisha njooni, wananchi wanataka maendeleo. Sawa? Na mimi wote walionichagua na hawakunichagua nitawapa services, huduma yote haki moja. Kwa hivyo usiogope kwamba hukunichagua, hukunipigia kura, unajiuliza jamani, hii mambo imeanza, mheshimiwa wetu na anajua tulimtukana. Hapana, hiyo imepitwa na wakati. Tafadhali tusahau yaliyopita, tusonge mbele, tuweze kuhakikisha huduma imepatikana kwa watu wetu. Ni sawa? Kwa hivyo tafadhalini, nisije nikaondoka hapa mkasahau na yale muhimu. Bajeti ni ya mwezi wa 6. Leo ni mwezi wa 4, na mwezi wa 4 ni kama uko nusu. Tumebakisha miezi ngapi? Miwili. Hiyo miezi miwili lazima muende haraka sana kuhakikisha komiti imechaguliwa na kuhakikisha watu hao wote wameweza kunakiliwa kwa kitabu, tuweze kujua Msharinyi kuna watu wangapi. Tuko pamoja? Na nataka kuona hiyo komiti ikiwa na vijana, ikiwa na akina mama, ikiwa na walemavu kulingana na katiba. Kila mtu ahusishwe. Lakini nimesema kama wewe neno jina lako limesumbua kwa mashamba, tafadhali Wacha tukusaidie kunyorosha mahali ulikosea. Sawa? Hatutakupiga vita, hapana. Hakuna malaika duniani. Ile kitu tutafanya, makosa uliyofanya tutanyorosha, si ndio? Shida ni kwamba uanze kurusha mawe. Ukianza kurusha mawe wakati tunakusaidia kunyorosha, hapo ndio shida itakuwa. Kwa hivyo watu wa Msharini nawapenda, na nataka niwaambie ninawapenda, na najua hata kama siku mnapigwa vita sana hata bungeni kwa sababu mnaniaibisha. Mambo ya maji, wale wanaosha na trela, maji inamwagika. Kumbukeni hii barabara serikali yote ya kaunti inapitia hapa. So wakiona maji alafu wasikie mheshimiwa naomba pesa ya maji, watu wake wanataka maji, wananiuliza maji gani? Siuende kwanza umalize ile iko huko kwanza. Hao watu hata hawananga mita. Yaani ile shida iko kule, na hii maji mungelijua, mungelichimba visima, mkiosha magari maji itiririke. Hatutaki kuona maji, mtafanya wengine kukosa huduma kwa sababu tunaonekana kwamba tuko na maji. Tuko pamoja? So kwa hayo machache machache au mengi, naona tumemaliza mambo ya huduma namba, polytechnic, tumeongea mambo ya committee, mambo ya pipeline, mambo ya title deeds. Na tafadhali kwanza wale wamehusika sana na hizi title, tunataka majina haraka, maana tunasema watu wetu wameathirika na hatujui ni watu gani. Kuna title that 101 mpaka that 102, that 129, title zote ziko hapo. Wewe waishi na hujui unaishi kwa title ya mtu ama humjui? Hamjasikia hiyo mambo ya title? Sasa nyinyi mwaka na watu wana title deeds, alafu miaka 10 ikija waletewa polisi, nyumba yako inabomolewa na mtu ako na title. Jamani, wacheni kuchukua title deeds kama kitu ya mzaha. Title deeds ni kitu inaheshimika kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo tuendeni kwa umoja, tuache siasa. Wakati shida ipo, tafadhali, wakati shida ipo, na waomba muache kuumana, muache masengenyo, muache fitina na siasa. Kwa ajili ya maslahi yenu, naomba muungane tuweze kuona kwamba hii mashamba yote tumeyalaza na kila mtu amepata sehemu yake vizuri. Kwa hayo machache, naomba watu watano wanaweza uliza maswali ili tufunge mkutano. Watu watano peke yake. Mama labda wawili, wazee wawili na kijana moja. Haya, ten. Mwingine, watu watano wote wakuja. Wanaume wametosha, akina mama wawili nao wakuja hapa na kijana moja, aidha wa kike ama kiume. Hamna maswali? Kama una swali linahusiana na ardhi, ajenda ya leo ni ardhi, usitoke nje ya mada ya ardhi. Kwa hivyo hakuna maswali. Haya, chenja tuende kazi.
Mheshimiwa wetu, wazee waliopo, viongozi mbalimbali na wananchi, hamjambo. Mimi haki ningependa tu si swali kumshukuru mheshimiwa yale ambayo amesema, na nataka kuambia mheshimiwa, hawa watu wote unaowaona umewakanyaga mioyo yao, umewagusa, maana kilichotuleta ni hizi unknown title deeds, na ninakushukuru sana mheshimiwa, vile mheshimiwa.